Kuwa kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, haulinganishwi, haufananishwi Jehova, haulinganishwi mfalme wa wafalme. Wewe ni wa pekee, umetukuka kuliko vyote Jehova, umetukuka kuliko vyote mfalme wa wafalme, umetukuka kuliko vyote Yesu.
Wewe ni Bwana, hakuja kuwa,
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunakuinua wewe mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka yote.
hakuja kuwa kama wewe. Oh,
Hakuna kama wewe Jehova, haufananishwi, haulinganishwi Yesu.
hakuja kuwa
Wewe ni wa pekee Jehova, wewe ni wa pekee Yesu.
Yesu,
Bwana, unayotenda hakuna awezaye kutenda, unayofanya mfalme hakuna awezaye kufanya.
wewe ni Bwana, hakuna kama wewe.
Jesus, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe mfalme, mwenye nguvu kama wewe hakuna, mwenye uweza kama wako hakuna.
Oh Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Haufananishi Bwana, haulinganishi mfalme wa wafalme. Wewe ni wa pekee Yesu, hakuna kama wewe Jehova.
Oh God,
Asante mfalme, asante Yesu, wewe ni mwaminifu mfalme.
oh Jesus, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
Thank you Jesus. Tawala Jehova, hakuna kama wewe Bwana. Asante Bwana.
Oh,
Oh Yesu, asante Yesu. Oh Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Oh Jesus, that is to be compared with you, my God.
oh God, you alone are God.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mfalme.
You alone are King, oh God.
Oh, mwaminifu Oh, yeah.
Jesus.
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
siku zote ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote
siku zote nikuabudu Bwana,
nikujue,
nikujue,
kuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
kuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
kuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
kuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu, Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu, ninapenda
nikuabudu, ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
mashamba siku zote
siku zote nikuabudu Bwana.
Ninapenda nikusifu Bwana, nikuabudu Yesu, nikuabudu Yesu, nikuabudu Yesu,
ninapenda
nikuabudu Bwana,
nikuabudu
nikupende Yesu,
Napenda nikutukuze
nikuinue Bwana, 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 ninapenda nikuabudu Bwana,
sifa nyumbani mwako Bwana, nitakuabudu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
ninapenda nikuabudu Mfalme,
Jina la Yesu ni ngome imara.
ninapenda nikutukuze Yesu,
Jesus, Jesus, we need you.
ninapenda nikae uweponi mwako
We need you, Lord. We need you, Father.
kwa jina lako Bwana.
We need you, my God. Tunakuhitaji Bwana. Hatujaona Mungu kama wewe, hatujaona Mungu kama wewe, hatujaona mwingine. Mwaka uliopita na mwaka wa 2022 hatujaona mwingine, na hata kuwepo wa kulinganishwa na wewe, wa kulinganishwa na wewe Bwana, hata kuwepo mwingine kama wewe, mfano wako hata kuwepo. Katika jina la Yesu Kristo, inua sauti yako mbele za Bwana asubuhi ya leo, jiunganishe na uwepo wa Mungu, jiunganishe na neema ya Bwana iliyo ndani ya nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Jiunganishe na neema, jiunganishe na upako, jiunganishe na nguvu za Bwana asubuhi ya leo katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Bwana. Jiunganishe mpendwa, jiunganishe mpendwa na neema ya Kristo, na neema ya Mungu. Katika ibada ya siku ya leo kuna uwepo mzito, kuna uwepo wa Bwana, kuna neema. Roho wa neema, Roho wa neema ameachiliwa katika ibada ya leo. Jiunganishe na neema ya Mungu. Rabashalabaganda ripoza kata ya masaka rikayanda rimazika roposharabaga rikoza katayaba rikayanda rimazika yada mailakoza yabaga marala zakata yabagara rikaya maganda rapoza katayama rikayata rimazika ripoza kaya. Neema ya Mungu iko mahali hapa, uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu, uwepo utukufu wa Bwana umeshuka. Ramakata yaba rimazika ya magana rapoza kataya rika yadaba ramoza kayada. Jiunganishe na uwepo wa Mungu, jiunganishe na neema ya Bwana, uwepo wa Mungu katika ibada ya leo. Kuna uwepo mzito, kuna uwepo mzito, kuna uwepo mzito, kuna uwepo wa Bwana. Neema imeshuka, neema juu ya neema. Ralabazika yada rabaseketa yabaga rika yatarima rabosa kata yamaga. My God, my God, we need your grace, we need your grace, we need your grace, grace upon grace, grace upon grace, in the name of Jesus. Lazima tujiweke katika neema, tukaweze kutembea katika neema ya Mungu, tukaweze kubebwa na neema ya Jehova asubuhi ya siku ya leo. Na kuambia mpendwa, jiunganishe na neema. Kuna uwepo mzito katika uwepo wa Bwana. Ramashalabazika yara Rikaya makataya, rapoza katayama, risha talabaga, rikaya masakaya, raimazika taya magai, rikaya. Jesus, may your grace, abundant grace, abundant grace in this service. Oh my God, oh my God, Rakoya kata, ramazika yaba, rimakota yamazia. Cha, Jesus, we call upon your name in the mighty name of Jesus. May your grace be sufficient in the mighty name of Jesus. Thank you for your presence, O Lord. Rakayataya, rimaziko yataya, rapoza yatarika, rakaya mazakaya raba, ramoza kata yabaga, raila seta yaba, rapoza yamaga. My God, my God, thank you for your grace, grace upon grace among your people, Almighty God. We honor you this morning. We give you praise. We glorify your holy name. You are the mighty Lord, God of grace, God of grace. May the Spirit of grace be upon us this morning. In the mighty name of Jesus, we call upon your name. We call upon your grace, the Spirit of grace, in the name of Jesus. We worship you, Lord. We praise your name. You are the Most High God. You are the King of glory. Ramasikaya bakatarima. Rasatayaga, Rakezakaya, Rapoza ya makata, Rika, Rikaya taya bakara, Saitaka yakayaba, Riza sitayaga. My God, hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Baba, tunakupenda na tunakuheshimu. Asante kwa sababu ya neema juu ya neema ambayo Bwana umeachilia juu ya watumishi wako katika nyumba hii, ya kwamba neema iliyotuokoa, neema ambayo imetuhifadhi, neema ambayo imetusaidia mwaka huu Bwana, Roho wa neema ameachilia neema juu ya neema itakayotubeba, itakayotuwezesha kutuingiza katika utele, kutuingiza katika hatima yetu, kututoa katika mahali ambapo adui ametuweka. Jehovah God, we call upon your name. Asante kwa neema hiyo ambayo umeachilia juu ya watumishi wako katika nyumba hii. Neno lako linasema Yohana wa kwanza mstari wa 16 ya kwamba katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema, na ninatangaza asubuhi ya leo neema juu ya neema iko juu ya kanisa lako, iko juu ya ibada yetu siku ya leo, iko juu ya watu wako Bwana walioitwa kwa jina lako. Tubariki Mungu wa neema, tusaidie Mfalme, neema yako ikatutoshe, tukauone ushindi wako na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpigie Bwana kelele na shangwe, mshangilie Bwana wa neema, mpe Bwana Yesu kelele ya makofi kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika ibada yetu ya siku ya leo. Asubuhi ya leo Bwana amekuwa pamoja nasi. Mungu wetu ametusaidia na neema juu ya neema imekalia juu ya maisha yetu. Ndio maana tunatembea kifua mbele, maana neema ya Mungu imeendelea kutuhifadhi. Neema ya Mungu imeendelea kutuingiza katika hatua nyingine ya kuendea hatima yetu, maana neema ya Mungu ni uweza wa Jehova, nguvu ambazo haziwezi kuzuilika na kila ukuta na maadui na wachawi. Neema ikiwa juu yako mpendwa, Mungu anakupa nguvu za kushinda kila kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana Yesu alipokuja alikuwa amejaa neema na kweli.
Na tunaona ya kwamba adui hakuweza kumzuia, ijapokuwa alikuja kumjaribu, lakini Bwana maana alikuwa amejaa neema. Na Paulo naye akaja katika vitabu vyake vyote anawaandikia watakatifu wa Bwana ya kwamba neema Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Na hiyo neema mwaka huu, neema juu ya neema iko ndani ya wapendwa wa Bwana.
Amen.
Wakati wote mwaka huu tutaogelea katika neema, tutaenda katika neema, tutaishi katika neema, maana Bwana amekusudia kututenda mema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha kuwepo katika uwepo wa Bwana.
Amina.
Na wakaribisha wote ambao wameungana nasi katika mtandao. Mungu wa neema atakufikia na mkono wake ambao una nguvu utakufikia na utakubariki na utabadilisha maisha yako, maana Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba yeye aliyewaita ni mwaminifu na atawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake na nguvu zake, na ninatambua uwepo wa Mungu katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Kuna wingu nzito la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingia katika ule mlango nikasikia mpaka miguu nasikia nashindwa kutembea. Nikasikia anga imebadilika.
Oh yes.
Nikasikia yani mambo nikashuhudia kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri. Wewe ambao umekuwa uking'ang'ana, hiyo neema ambayo iko katika hii nyumba, Bwana anakupa neema ya kushinda.
Amen.
Utaingia mahali ambapo hujawahi kuingia. Utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona, mambo ya kumtukuza Mungu. Bwana anakupeleka kwa neema yake viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho unaomba mbele za Bwana, kwa sababu neema imeachiliwa, utapokea sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani neema ni kitu ambayo haiwezi ikapuuzwa. Neema haiwezi ikapuuzwa. Unaweza puuza mambo mengi katika ulimwengu, lakini inapofika wakati wa neema, neema ndugu yangu, neema ndio, yaani mkono wa neema wa Mungu ukikubeba, hakuna mahali utaingia, hakuna mahali hautafika, hakuna jaribu huwezi ukalishinda. Ndio maana nasikianga watu wanasema, ai, na huyo ndugu ana neema. Hiyo neema nasemaga hata bila kuijua ndio hiyo imetushukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia mwingine anasema mimi sina neema ya kufanya jambo fulani. Omba Mungu akupe hiyo neema, unasema hauna. Maana hiyo neema inahitajika. Wakati wa hiyo neema unasemaga hauna, umefika. Maana hiyo neema lazima uitumie kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali pazuri, Bwana anakutubariki. Na wakaribisha waimbaji wetu praise and worship ambao wametuongoza miaka mingi. Mungu amewapa neema, na mwaka huu wa neema juu ya neema, ninajua ya kwamba tutaendelea kuona utukufu wa Mungu wanapoendelea kutuongoza kumuinua huyu ambaye ni Bwana wa neema. Mungu abariki, awatende mema. Karibuni waimbaji wetu, mtuongoze katika sifa za Bwana. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono wako kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Yesu tumetosheka na yeye. Ametupa mali nyingi, ametupa vitu vizuri tunavyoviona kwa macho, lakini hatujatosheka kwazo. Lakini huyu Yesu tumetosheka na yeye. Haleluya. Haya, wapi makofi mazuri kwa Yesu?
Amen.
Hey. Mwinulie Yesu mikono yako juu. Nimetosheka na huyu Yesu asubuhi ya leo. Ndio maana namsifu, ndio maana namuinua. Cheza, cheza kwa Yesu. Mchezee huyu Yesu ambaye ametupa vitu vyote, ametupa kila kitu. Muinue huyu Yesu. Wapi mikono juu juu kwa Yesu? Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, na msifu milele daima. Sema
Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima.
nimetosheka na Yesu wangu, na muinua milele daima.
Na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Nimetosheka na baba yangu, namwinua milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Ni mwema kwangu, ni kimbilio, namwinua milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Nimetosheka na baba yangu, namwinua milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Oh, ni mtetezi wa maisha yangu, asifiwe milele daima. Sema.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haya, cheza kwa Yesu. Mikono juu juu namna hii kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Nimetosheka na baba yangu, na msifu milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, na msifu milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Oh, ninamwinua Yesu wangu, asifiwe milele daima. Sema.
Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima.
Asifiwe, asifiwe,
Asifiwe milele daima.
Asifiwe, asifiwe,
Asifiwe milele daima.
Oh, namwinua, namwinua.
Asifiwe milele daima.
Oh, namwinua, namwinua.
Asifiwe milele daima.
Namtukuza, namtukuza Yesu.
Asifiwe milele daima.
Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haya, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza. Wapi shangwe na vigelegele? Nimetosheka na huyu Yesu. Mimi nitamwinua milele yote. Amenitia nguvu, ameniponya magonjwa yote. Mimi nitamuinua. Cheza, cheza kwa Yesu. Cheza huyu Yesu. Tunampa Bwana Yesu utukufu wote, utukufu na heshima Bwana tunakupa asubuhi ya leo. Umetutenda mema. Utukufu kwake Yesu, haleluya. Utukufu kwako Yesu, haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu,
Haleluya, utukufu kwake Yesu.
utukufu,
Haleluya.
utukufu kwake Yesu, haleluya. Utukufu kwake Yesu, haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu,
Haleluya, utukufu kwake Yesu.
utukufu,
Haleluya.
utukufu na heshima zote ni zako Bwana, utukufu kwake Yesu, haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu,
Haleluya, Kwake Yesu.
Utukufu.
Haleluya.
Utukufu na nderemo zote ni zako Bwana, utukufu na nderemo pokea Bwana.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu.
Haleluya. Utukufu kwake Yesu.
Utukufu.
Haleluya.
Shangwe, shangwe, shangwe kwa Yesu. Chezea huyu Yesu ambaye amekupa afya. Tunampa Yesu utukufu. Heshima zote Bwana zina wewe. Haya, mikono juu kwa Yesu. Tunampa utukufu huyu Yesu. Kama unampenda Yesu, inua inua mikono yako, umtukuze huyu Yesu. Utukufu na heshima ni zako Bwana, utukufu na heshima pokea Bwana.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu,
Haleluya. Utukufu kwake Yesu.
utukufu,
Haleluya.
utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Utukufu,
Haleluya. Utukufu kwake Yesu.
utukufu.
Haleluya.
Haya, cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Yeye ni mwema. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema haleluya. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Wewe ni Simba wa Yuda. Tunakusifu na kuabudu wewe Yesu. Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Tunauliza Simba wa Yuda, nani kama wewe? Haya, cheza kwa Yesu. Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mwenye nguvu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Ukinguruma magonjwa yanapona.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Ukinguruma uwepo unashuka.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mwenye nguvu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mtetezi, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mwenye uwezo, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba akinguruma magonjwa yanapona.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba akinguruma zote twaokoka.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba akinguruma mapepo yanatoka.
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mwenye nguvu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba mwenye nguvu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haleluya, Yesu. Wewe ndiwe Simba wa Yuda.
Hakuna kama wewe Bwana.
Bwana, Kama wewe asubuhi ya leo. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu.
No one like you, Jesus.
Wewe ndiwe Mungu mtetezi wetu.
No one like you, God.
Tunakusifu tukisema ya kwamba hakuna kama wewe Bwana.
No one like you, Jesus.
Ukinguruma ndani ya maisha yetu, mapepo yanatoroka.
Oh, God.
Ukinguruma ndani ya maisha yetu, magonjwa yanapona.
Yeah. Yes, Lord.
Yesu, hakuna kama wewe asubuhi ya leo.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, ninauliza nani kama wewe?
Hakuna kama wewe. Oh, yes.
Ninauliza nani kama wewe Bwana? Wewe ni muweza wa yote.
Hakuna kama wewe.
Wewe ndiwe baba yetu. Wewe ndiwe baba wa wajane. Wewe ndiwe mume wa wajane Yesu. Na wewe ndiwe baba wa yatima.
Oh.
Asubuhi ya leo nani kama wewe? Bwana Yesu, uliumba vitu vyote kwa uweza wako.
Oh.
Bwana, nani kama wewe? Uligawa bahari ya Shamu.
Bwana,
Nani kama wewe Bwana? Kuta za Yeriko uliangusha.
nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Upokee utukufu Yesu. Nguvu zote zina wewe unayetuponya.
Sipokee Bwana. Yes, Lord.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine Bwana.
Unayetugusa Bwana. Nani kama wewe unayeachilia neema juu yetu?
Hey, Jesus.
Nani kama wewe Mungu wetu?
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwingine ila ni wewe Yesu. Haleluya Yesu, tunakusifu, tunakuabudu peke yako, maana wastahili.
Oh, Yesu. Oh,
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
Bwana.
Haleluya. Mwinulie Bwana Yesu mikono yako tunapoenda na kumwambia nani kama yeye, nani kama huyu Yesu?
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe Mungu wetu. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wangu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wangu? Ni nani, ni nani
Nani kama wewe Bwana?
Bwana?
Kama wewe Bwana.
Nani
Nani kama wewe Bwana?
wewe?
Mungu wangu.
Ni nani, ni nani, ni nani
Nani kama wewe Bwana?
wewe Yesu?
Kama wewe Bwana.
Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama Mungu wa huruma?
Mungu wangu.
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wangu? Nani kama wewe Bwana?
Yeah.
Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wangu? Imba, ni nani
Nani kama wewe Bwana?
Nauliza, nani kama wewe Yesu?
Kama wewe Bwana.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote.
Nani kama wewe Bwana?
Haleluya.
Mungu wangu.
Nauliza, ni nani
Nani kama wewe Bwana?
wewe
Kama wewe Bwana.
Bwana?
Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu.
Nauliza, milima inatetemeka kwa nani sio wewe Bwana Mungu wangu?
Kama sio wewe
Nauliza, bahari inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wangu?
Kama sio Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wangu.
Yesu, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu, hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe Yesu, hakuna mwingine Yesu wa kumwabudu.
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu.
Wewe ndiwe Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, vitu vyote ulivyoviumba, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana, Bwana, Bwana.
Uliumba vitu tunavyoviona na vitu vingine ambavyo Yesu hatuvioni.
Hakuna kama wewe Bwana,
Maana Yesu hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana.
Yesu unayetupa uhai ni wewe Mungu.
Jesus,
Nguvu zetu ni wewe Yesu.
hey God,
Unayetupa utajiri ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana.
Yesu, tunakuabudu, tunasema hakuna kama wewe.
Asante Yesu, Yesu
Tukitafakari ukuu wako Bwana, tukitafakari jinsi ulivyo Bwana, tunasema hakuna kama wewe, hakuna kama Mungu wetu.
Bwana ni wewe, wewe ni mweza. Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
Yesu unayeponya Bwana, unayeponya magonjwa sugu, hakuna kama wewe.
Yes, yes Lord, yes Jesus, yes Lord, yes Father, we believe in you God.
Unaponya ukimwi Bwana, unaponya kisukari Yesu, unaponya na kansa. Hakuna kama Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe Mungu mponyaji wa maisha yetu.
Thank you Jesus. Yeah.
Yesu, hakuna kama wewe, hakuna mwingine Mungu wa Israeli unayetupa mkate wa kila siku.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Nani kama wewe Mungu unayejibu maombi yetu?
hakuna kama wewe Bwana. Oh God, oh God,
Nani kama wewe Mfalme? Hakika hakuna mwingine. Uligawa bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapata kupita.
oh Jesus.
Nani kama wewe Mungu?
Nani kama wewe Bwana?
Haleluya Yesu, hakuna kama wewe Mungu wetu.
Oh God,
Hey, Yesu, uinuliwe Bwana, utukufu wote uko na wewe Bwana.
oh, hakuna mwingine. Thank you, Jesus. Oh God,
Hakuna kama wewe Mungu wetu.
Jesus mighty name. We thank you, Lord, and we give you praise.
Pokea utukufu Yesu, pokea
oh God.
In the name of Jesus.
heshima zote mwana wa Mungu.
Baba, ni asante.
Hakuna kama wewe.
Asante Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo imekuwa kuu katika maisha yetu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu, na Mungu katupa neema ya kushinda, hatungalikuwepo siku ya leo, lakini Mungu uliyesimama nasi na kutusaidia hata siku ya leo, tunakiri ni neema yako imetubeba na kutuleta mahali tulipo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana Bwana wastahili. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumshangilie Bwana tukisema amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wapigieni praise and worship makofi mazuri. Watumishi wa Bwana, Mungu awabariki kwa kazi njema ambayo mmefanya. Neema ya Mungu iwatoshe, maana Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Amekuwa baba na msaada wa karibu. Tumeingia katika sehemu nyingine ya ibada yetu, kukiri ukuu wa Bwana, kushuhudia wema wa Mungu na kushuhudia matendo makubwa ya Bwana. Kumbuka kwamba tuko bado katika mwezi wetu wa Januari ambao ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa nyimbo za shukrani kwa yale ambayo ametutendea mwaka uliopita. Ni kipindi tu bado tunachoendelea nacho cha kumwabudu Bwana kwa sadaka zetu za shukrani. Na kipindi hiki sasa, wakati huu ni wakati wa kwenda kumshuhudia Bwana kwa wema na neema ambayo ilituhifadhi mwaka uliopita, na kwa neema yake alituongoza vizuri. Na sasa ni wakati wa kushuhudia matendo makubwa ya Bwana ili tukakiri ushindi wa Mungu na kuaibisha adui ambaye alifikiria kwamba atatumaliza, lakini Mungu akaachilia neema na akatupatia ushindi. Na ndio maana siku ya leo mwezi wa Januari unakuwa ni mwezi wetu wa kushuhudia wema wa Mungu ya kile ambacho Bwana alitutendea Maana Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una ushuhuda asubuhi ya leo, naomba tu inue mkono wako nikutambue. Kama una wimbo kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana ametenda. Tumeona kwamba watu walimshuhudia Mungu wiki jana na wiki iliyopita ya juzi, na tukashukuru Mungu kwa yale ametenda. Ni kweli adui alikuwa amekusudia mabaya juu ya watu wengi. Tulishuhudia hayo walipokuwa wakitueleza hapa, na tukampa Mungu utukufu, ni kwa sababu Bwana aliwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walitutia moyo ya kwamba hata mambo yakiwa namna gani, bado tuna Mungu ambaye anatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una ushuhuda, nimesema kwamba niinulie mkono wako nikupe nafasi ili kwamba ukapate kumshuhudia Mungu. Kama una wimbo pia nitakupatia nafasi kwa haraka. Naomba aliye tayari aingie mahali hapa. Naomba mic ambayo imeandaliwa vizuri ipewe watumishi wa Bwana ili kwamba wakapate kumshuhudia Mungu na sisi tupate kujengwa na kutiwa moyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata na mimi nimeokoka asubuhi ya siku ya leo, na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Wale ambao hawanifahamu, naitwa Baba Newton, na Mungu amekuwa mwema kwetu, kwa jamii yetu, ametulinda na hata ametuhifadhi, na kuna mambo mengi ambayo ametutendea mwaka huu uliopita, na ndio maana nimesimama mahali hapa kutangaza ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo wa hayo mambo ni kwa ajili ya kumpatia kijana wetu ambaye anaitwa Newton kazi. Amen. Alikuweko college akasoma akamaliza, na Mungu akaweza kumbariki na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesimama hapa kumshuhudia Mungu. Saa hizi yuko kule Nairobi anafanya kwa Kenya Airways, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia on top of that, Mungu akatupatia neema ingine kwamba saa hii sisi tukiwa kama wazazi wake tunaweza kutravel Mombasa, all over Kenya. Amen. Tukiwa tunagharamikiwa. Amen. Kwa hivyo nina Amen.
Hey, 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 hey. Amen.
Hivyo tu lile ambalo ninaomba Mungu ni nipate tu nafasi.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo, na Mungu aweze kuwabariki sana. Asanteni.
Amen. Amen. Hayo ni mambo. Sema mambo yametendeka. Jiunganishe na hiyo neema. Kenya Airways tunaenda hata mpaka Qatar. Tunaenda mpaka Dubai kuleta. Naomba mic apewe. Hiyo ni by the way.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina furaha riboribo kwa ajili ya neema ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Nasikia kumshukuru Mungu sana. Leo wacha nipatie my wife kwanza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu, amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na amekuwa msaada wa karibu. Bwana asifiwe. Nashukuru kuwa pamoja nanyi tena na nashukuru Mungu kwa baraka hizi. Mbarikiwe zaidi.
Praise Jesus. Wangapi wananijua? Bwana asifiwe. Najua juzi nimepotea Kimana nikaenda mambo ya transfer. Nafikiri karibu wiki 4 sijafaulu kuwa maeneo. Kwa nashughulikia transfer yangu, nimekuwa nikishughulikia for almost 8 years in 5 years inakataliwa. Kwa nataka kwenda Rongai kwa ajili ya kumalizia masomo yangu. Ilikatiziwa nikiwa Masai Mara University. Kumbuka hapa nilichangiwa kwenda kufanya masters, lakini kwa bahati mbaya mavisiwa na viongozi wa Masai Mara wakakula pesa, mliona kwa TV. Sasa katika ile hali wale wote tulikuwa hiyo lot, pesa yetu ilipotea na tukakosa kumalizia project. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sikuharibu ile pesa nilichangiwa hapa, lakini ni vile kule kulitokea. Bwana asifiwe. So Sasa ndo na plan kumalizia pahali panaitwa Nazarene University, maybe in the course of next year. Praise the living God. Ingine ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jamii hii ambayo inaitwa jamii ya Amon Koisa. Miaka zilizopita shetani alitaka kutumaliza, akapoteza dada yangu Elisheba. Sasa Mungu amenirudishia binti na anaitwa Tiffany Naisiai. Praise the living God. Ingine ni kwamba Mungu ametubariki pia na mtoto wetu anaingia form 1 next year na wa pili anaingia class 2. Praise the living God. Tumejipanga ya hata haso kama mimi. Bwana asifiwe. Anaenda national. Praise the living God. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, sitaki kushuhudia mengi, nitashuhudia siku nyingine leo wala sitaimba, lakini nitaomba siku nyingine nafasi kwa ajili leo kuna watu wengi wanashuhudia kwa ajili ya kuanzia mwaka. May God bless you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wewe si ni Mungu? Yaani unapata kibali cha kwenda Kenya mzima. Nafasi tu inakosekana. Ndugu, tunajiunganisha na hiyo neema. Hata sisi tuingia ndege. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunaona tu ndege ikipita juu. Sasa jamani. Lakini neema ya Mungu ya mwaka huu. Ha. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si neema ipo. Biblia inasema kwamba na kwa sababu yake tulipokea. Yaani tayari iko. Sio tutapokea, tayari. Na hiyo neema itatupeleka mbali. Hizo mandege tutaingia mpaka tuchoke. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu akanibamba, karibu karibu mwalimu.
Yesu asifiwe. Kwa muoga wa kushuhudia, lakini namwambia dadangu hapa, wacha nishuhudie leo. Kuna mambo mengi Bwana ametutendea. Kwa majina naitwa Gladys Maina. Yesu amekuwa mwema kwetu. Kwa miaka ya hapo nyuma, kuna kijana wetu tunakaaga na yeye, na watu wengi hawajui tuko connected aje, lakini mimi nasemaga ni mtoto wangu, yeye ananiitaga mom, na tunamjua anaitwa Karis. Karis tumemlea tangu akiwa form 2 kwa neema tu ya Mungu. Huyo mtoto alikuwa very needy, ni wa jamii zetu. Na one day akakuja kwetu, tulikuwa kwa plot, hata hatukuwa pale, tulikuwa chini tu kiasi. Na akawa hana mbele, masomo yake ni kama inafika mwisho, na tukamchukua huyo mtoto na tukamfanya kuwa mtoto wetu. Saa hii hata ukiuliza yule wangu mdogo umwambie ana mama yake, huwa anakana. Anasema ni wetu, ni wetu, anajua ni wao, maana alizaliwa akamkuta wapi? Hapo. Na huyo kijana kwa neema ya Mungu amesoma, akamaliza hapa Engi secondary, akapita sana, akaenda university, na wengine wetu tulichanga changa kwa mtandao wakati ule na tukamuingiza. Na akaingia shule, na ni kweli watu wakasahau, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, maana amezidi kukaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi moja Jeff ameingia shule, mimi nilikuwa college na Karisi ako university. Alikuwa na wanafunzi 3 shuleni. Lakini na kukawa kubaya, hata nyanya ndio hizo, tuko wakulima, hakuna matumaini. Lakini nashukuru Mungu maana hakukufa moyo, tulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mtoto wetu anaingia form 4, huyo Jeff next May anaenda form 4. Mimi niligraduate, nikamaliza college, Karis akamaliza university. Yaani tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimesimama kushuhudia kwa ajili ya Karis.
Amen.
Yaani huyo mtoto amekuwa wa baraka kwetu, tuliona pia akizawadiwa pale. Saa hii hata siwezi kukuambia mahali anafanya kazi. Anafanya kwa CBD, kwa idara kubwa sana ya serikali.
Amen. Kabisa hiyo ni kubwa.
Yaani siwezi shuhudia yale Mungu ametenda.
Amen.
Maana alikuwa anatafuta kazi, anaenda huko kwa county, anaambiwa alete makaratasi, na hatukuwa na godfather, na yule mtoto ujue hana baba. Sawa sawa? Mamake tu ni mtu wa chini, anakatakataka sukuma pale sokoni, so ni mtoto wetu. Hatuna godfather, hatuna mtu mwenye tunajua anaweza mconnect. Amemaliza kazi, amehustle, anachukua, anasaidia watu kupata kura pale. Yaani hakosagi tu kazi kazi, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo njia ya mtandao, one day akaniambia, "Mom, niombee. Kuna interview nataka naenda, nilijaza jaza tu vitu huko, mimi sasa sijui sana hii mambo, na kuna interview nimeitwa." Nikamwambia nitaomba. Nikaanza kumwambia Mungu, wewe unajua huyu mtoto umekuwa hajatuaibisha, wewe Mungu ndiwe godfather wake. Hatutategemea kazi za county maana tunaweza kosa connection, lakini wewe unasema our children shall be great in the land.
Yaani si in the county, in the land. Mimi nikasimama na hiyo ombi, nikawa namtia moyo namuombea, akakuja akanishuhudia, mam, ile nini imeisha. Nimekuwa inaitwa aje, nimekuwa highlighted ama nimekuwa shortlisted kwamba nitaenda hiyo interview. Na bado ni ya online. Nikamwambia enda, uko na Mungu. Akafanya hiyo interview online, akapita. Anakuja kila step ananishuhudia.
Amen. Amen.
Ananiambia nimepita. Akapita hiyo, akaniambia sasa tunaenda Nairobi University. Huko ndio tunaenda sasa, sijui ni nini, sijui ilikuwa inaitwa nini. Huko ndio walikutana vijana wote waliopita hiyo interview, na walikuwa wanaenda na suti maalum ya grey na tai ya red na shati ya white. Nikamwambia sasa hizo uko nazo ni tai tu, utaenda tu utafute. Hata tu koti turembo turembo tunakuaga huko Gikomba, enda ununue uvae uwe smart. Kalisi wangu akaenda, akanishuhudia akiwa huko, unajua nini? Watu wengine wametupwa Marsabit, wengine Kisumu, mimi nimewekwa CBD ya Nairobi. Yaani sikuamini.
Amen. Amen.
Nimesimama kushuhudia ukuu wa Mungu.
Amen.
Ukiona mtoto amhitaji, na sana sana uanze na Yerusalemu. Usiseme utasaidia wa mtu akoengia ama ako Eldoret, na kwa jamii yenu kuna mtu analia. Hiyo itakuwa ni baraka tu, lakini anza Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza Yerusalemu na Mungu hatasahau, maana kile unapanda utavu.
Amen.
So kile nilimwambia Kalisi ni kwamba mimi sitaki uninunulie gari, niko nayo. Sitaki uninunulie shamba, niko nayo. Sitaki unijengee. Mimi kile nataka, I just want you to mentor my children. Hiyo ndio utakuwa umenilipa nayo, na then usimuache Yesu. Utakapoenda uinuliwe uwe kwenye viwango vya juu, usimuache Yesu.
Amen.
Juzi alipokuja nikamwambia, ananiambia sasa huko unajua ni internship. Nikamwambia no, don't usikiri hiyo. Hiyo sio internship, huko umeajiriwa. Biblia inasema mahali tutakanyaga patakuwa pe. So anza kusema wale wazee wako kwa hiyo ofisi wanaenda retire, ni nyinyi mnapossess hiyo ofisi na sio internship.
Amen. Kwa jina la Yesu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Kalisi ameajiriwa, ako kazi, na tunamshukuru Mungu wetu. Ni mwaminifu.
Amen.
Usikawahi ogopa kusaidia mtoto wa mhitaji. Mungu atasababisha utakosa za watoto wako kwa sababu ya huyo mhitaji.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, mbarikiwe.
Amen. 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 Mungu awabariki sana. Yaani unaposikia mambo yanatendeka, unasema, unashangaa huyu Mungu. Na ndivyo alivyo, anafanyaga hivyo ili kwamba tuje tushuhudie mwaka unapoanza kama sasa. Ili kwamba jina lake liinuliwe. Watu wayaone matendo makuu ya Mungu. Wanaosema wana haso na sio hasla, usijiite hasla, utakuwa hasla. Usijiite, hata kama una haso leo usiseme wewe ni hasala, ni wewe sijui ni hasara ama ni hasara. Hapana, usijiite hasla. Hiyo jina utaibeba na itakusumbua. Hata kama una haso sema ni leo tu, Mungu kesho ananipa neema. Yaani neema unayopokea sio ya kuendelea yaani Mungu amekupa neema ya kuinuka, unaanza kama mimi ni hasla na Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una haso leo lakini kesho wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba sijafungia mtu, ninaenda kumkaribisha mchungaji wetu kwa sababu ya muda huu, na ninaomba tu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri tunaposimama katika uwepo wa Bwana. Tusimame wote katika uwepo wa Bwana ili kwamba tuendelee katika ibada yetu asubuhi ya leo.
Basi wacha tumwabudu Bwana tukiinua mikono zetu mbele za Bwana, mikono yetu mbele za Bwana na kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa.
Amen.
Kwa sababu ya muda labda hatutapata kusikia shuhuda zaidi. Kama unayo ile na kuchoma choma, tunaweza bado tukakupa nafasi katika Jumapili inayokuja. Naomba tu tuweze kumwabudu Bwana kwa uwepo wake. Ni Mungu atendaye mambo makubwa, ni Mungu atendaye mambo ya ajabu, na tukiwa katika uwepo wake Mungu, chochote kinaweza kutokea. Tunaendelea kumngoja Bwana na kumuita huyu Mungu kwa sababu anasikia maombi ya watu wake. Inua mikono yako kwa Bwana huyu wetu tunapomwabudu huyu Mungu.
Utukufu Bwana, tunakupa utukufu Yesu.
Thank you Jesus. Oh, ribashata la babuzaya. Oh Jesus.
Tunakuabudu,
Oh ribashanda la.
Kuabudu Bwana. Hallelujah.
Rikarababuza. Kama amewatendea hao, na wewe pia atakutendea. Usichoke kumwamini Mungu.
Yesu, Yesu,
Mwaka huu wa neema juu ya neema, amini ndiyo mwaka wako wa neema ya Mungu kwa kile unachokihitaji.
moyo wangu
Oh, ribashaka la babozaya. Thank you, Jesus.
Kukusifu kweli,
Shalababoria bashanda rababozaya.
ila sifa zangu hizi
Sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Bwana zikubali, moyo wangu
Oh, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli.
kukusifu ila
Oh, ikababa shatala baboza. Yes, zangu hizi Bwana. Bwana Yesu, zikubali, zikubali Bwana.
moyo
Oh, moyo wangu hauwezi kukusifu.
wangu kukupa sifa, ila sifa
Oi, sifa zangu hizi Bwana zikubali.
za Yesu zikubali.
Rababo sharababoria bakanda. Oh, ametenda. Oh, ametenda. Yesu ametenda. Oh, ametenda. Oh, ametenda. Bwana ametenda. Yesu ametenda. Oh, amefanya, amefanya Bwana. Oh, Yesu amefanya. Oh, mwaminifu, mwaminifu Yesu, mwaminifu Bwana mwaminifu. Babashaka. Oh, ikalababoria, mashalababoria bakanda, lokosikariandolobo, shilababoria bashaka, makayandolobobo, likariandolobobobobobobo, ilababoria. Oh, Yesu anajibu. Ebabalababoria bashaka lababoria, mashalababoria bakanda lababoria baboshaka. Oh, rababori babashaka lababoria, rimama yandorianda lababori baboshaka lababozaya, mashalababoria baboshikia rababoria baboshanda. Ori baboshaka lababozaya, shalababoria bashanda lababozia, loko yanda rababoria baboshaka. Umetenda Bwana, utatenda. Umetenda Jehova katika mwaka huo wa anointing for breakthrough. Tuliona mafuta yako yakitusababisha kupenya. Asante mfalme wa ajabu kwa makuu ambayo Bwana umetutendea. Asante mwana wa Mungu. Na katika mwaka huu Bwana unasema ulikuwa mwingi wa neema mwaka jana, na mwaka huu neema nyingine Bwana unatushushia, mfalme wa ajabu. Asante maana Mungu wewe ni mwingi wa rehema na neema. Oh, ribashata la baboria bashanda ripo shitori bakanda la babozaya mashata la baboria bashika. Lord Jesus, unaweza Mungu wa milele, unaweza mfalme wa ajabu. Ripashata la babozaya. Thank you Jesus, Son of the living God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, mwana wa Mungu. Hallelujah, mfalme wa wafalme. Hallelujah, uliyechinjwa ukajinunulia watu kwa kila kabila na lugha kwa damu yako ya dhamana. Hallelujah, mfalme wa wafalme. Hallelujah, mwana kondoo wa Mungu uzichukuae dhambi za wanadamu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima zote mfalme. Oh, ribashaka la babozaya mashanda la babozaya. Tunavua mapambo yetu mbele zako, tunasema wewe peke yako ndiwe Mungu, ustahilie utukufu na heshima zote. Wewe ndiwe fahari yetu, wewe ndiwe utukufu wetu Bwana. Umeinuliwa mwana wa Mungu uliye hai.
Rimamashatarababozaya mashikariando robobozoyo. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu. Fadhili zako ni za milele Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen.
Naomba tunapokaa chini tugeukie Biblia zetu katika kitabu cha Nehemia, na ukiweza utaenda kuisoma yote ukiwa nyumbani, na ni kitabu kizuri sana kinachoonyesha mkono wa Mungu wa neema ambao ukiwa juu yako mambo yasiyo ya kawaida yanafanyika. Amen. Na ninatangaza mwaka huu wa 2022, mwaka wa neema juu ya neema. Mkono wa Mungu wa neema uko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia hivi, nitasoma katika Kiswahili cha neno. Inasema hivi, mstari wa 17 na wa 18, ndipo nilipomwambia, huyu ni Nehemia akisema jinsi alivyozungumza. Ndipo chapter 2, Nehemiah chapter 2 verse 17 and 18. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umepata hapo. Biblia inasema ya kwamba ndipo nilipomwambia, mnaona taabu tuliyo nayo, Yerusalemu imebaki magofu na malango yake yameteketezwa kwa moto. Njooni tujenge upya ukuta wa Yerusalemu. Praise the name of Jesus. Na kutangazia kwa jina la Yesu, mkono wa Mungu uwe juu yako. Ujenge kitu ambacho kimeharibika katika mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposoma kitabu cha Nehemia tunaona ujenzi wa kuta ya Yerusalemu na kuregesha Yerusalemu ambayo ilikuwa imeharibiwa na maadui. Na Biblia inatuambia hivi, mstari wa 10 mstari huo, njooni tujenge upya ukuta wa Yerusalemu, nasi hatutakuwa tena katika aibu hii. Huyu Mungu tunayemtumikia, wakati mkono wake wa neema uko juu yako, huyu mkono wa neema unakuondoa katika aibu kwa jina la Yesu. Huu mkono unakuwezesha kuregesha kile ambacho adui amekiharibu. Na ndiyo ninataka kukuambia mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, kaa ukiwa na moyo wa kujua ya kwamba kuna mkono wa Mungu wa neema ambao unaweza kukuwezesha kuregesha kile ambacho kimebomoka. Katika kipindi hiki cha COVID tumekuwa na mambo mengi ambapo yameharibika, mambo ambapo hayajaenda inavyotakiwa iende. Lakini nataka kukuambia kwa mkono wa Mungu wa neema ukiwa juu yako, maisha lazima yasonge mbele. Hatutakaa tumestagnate, hatutakaa tumelemewa, hatutakaa tumekandamizwa na yale ambayo adui amesababisha katika maisha yetu. Mkono wa neema wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako utakusababisha kuondoa aibu ambayo adui ameileta katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, pia nikawaambia kuhusu mkono wenye neema wa Mungu, ama mkono wa wema wa Mungu uliokuwa juu yangu, na kile mfalme alichokuwa ameniambia. Wakajibu, haya na tuanze kujenga tena. Kwa hiyo wakaanza kazi hii njema. Mungu anataka uanze kazi njema mwaka huu. Usikae katika kujutia kile ambacho kilipita. Usikae katika kujutia hiyo biashara ambayo uliweka na ikapata hasara, na unakaa tu ukiimbia hiyo. Fanya kitu kipya katika mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe. Anza tena. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Na katika anguko ambalo umelipata, iwe ni la kibiashara, iwe ni la kiafya, la kifedha, upande wowote ule, iwe ni la kikazi, umepoteza kazi, usikae tu na ujute. Biblia inasema yote yanatendeka kwa wema wa wale wanaompenda Mungu. Kwa hivyo katika hasara yako, katika majonzi yako, muulize Mungu mapenzi yako ni yapi? Je, Bwana Unataka nijifunze nini kwa haya? Nataka kuambia Mungu ana kitu. Hallelujah. Mungu ana kitu. Mungu ana kitu. Vuta aerial antena zako za kiroho. Mwambie Bwana ni nini unataka nijifunze. Saa ingine Mungu atakwambia niliona kiburi chako kimepanda, nikataka ujifunze kuwa mnyenyekevu. Unamwambia thank you Jesus, somo nimeipata. Sitaanguka hiyo mtihani tena. I will be humble now henceforth. Amen. Nilitaka ujifunze jambo fulani. Na Mungu ukishajifunza hakurudishi kwa hilo darasa tena, unasonga ngazi nyingine. Lakini usipojifunza darasa unarudi. Darasa unarudi, maana Mungu ni Mungu anayetupenda. Kwa hivyo cha muhimu wapendwa ni ya kwamba kwa kila jambo unauliza Mungu, what are you telling me? What are you teaching me? Mungu unasema nini? Unasema nini? Leo ni mimi huyu niko kwenye kitanda cha hospitali. Bwana unasema nini? Leo mimi Mungu ni huyu mpaka nina inaitwaje hii ya kukopa ya airtime? Ile ya airtime, ile ya kupiga simu. Okoa Jahazi. Leo ni mimi huyu naingia kwa Okoa Jahazi. Bwana ni nini hiki ambacho una tena Okoa Jahazi ya Finja? Na naona ni kitu kubwa kabisa. Bwana unachoniambia ni nini? Na hivi majuzi nilikuwa hata pesa sio shida. Mungu ana kitu. Na nataka kukwambia kile ambacho Bwana anakifanya sio kukuchanganya, sio kukuweka kwa aibu zaidi. Yawezekana uko hata kwenye aibu fulani. Hali imekuingiza kwa aibu fulani. Lakini mwambie Bwana unasema nini? Na Mungu akizungumza, mwambie Bwana nimepata somo. Kisha uinuke kwa kujua the gracious hand of God is upon your life, na usonge mbele kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba ili Nehemia aliyezungumza haya ya kwamba mkono wa neema wa Mungu uko juu yangu, kuna mambo yaliyofanyika. Jambo ambalo tunaliona hapa ni ya kwamba lazima ili uhisi, for you to experience. By the way, ni wangapi wanataka ku experience that gracious hand, mkono wa wema wa Mungu? Tuliona neema inamaanisha baraka za Mungu, kipawa cha Mungu, baraka moja baada ya nyingine. Amen. Ni wangapi wanataka yani useme huo ni mkono wa Mungu wa neema uko juu yangu? Ninataka kukuelezea mambo haya machache ya kwamba lazima uwe tayari kutoka katika comfort zone yako, starehe zako. Maisha haya hatutakagi kutoka kwa starehe, lakini nataka kukuambia ya kwamba kujinyima kwako kwa leo kunaleta faida ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima saa ingine ujikane raha fulani za maisha hii ili kesho yako ikang'ae. Amen. Mtu yoyote ambaye amepiga hatua kwa maisha haya alikuwa na nyakati za kujinyima, alikuwa na wakati za kuvunjika na kukaa kama hayupo, lakini anajua bado nipo. Na kwa huo muda anakuwa kwenye maandalizi, anajua ninapanda kwa machozi, anajua ninafanya hiki na kesho yangu itakuwa bora kuliko leo yangu. Watu wanaopenda starehe siku baada ya nyingine huwa mara nyingine wanakosa kubadilika maisha yao. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Tafuta mtu yoyote anayetumiwa na Mungu vikubwa, atakwambia kuna mapito, kuna changamoto alizopitia. Tafuta mtu yoyote ambaye leo ni tajiri, atakwambia kuna siku niliuza mitura, kuna siku nilichoma mkaa, kuna siku nilipitia hiki, kuna siku nilideki nyumba za watu, nikadeki choo za watoto, nikaosha vitambaa vya makamasi ya watu, nikafanya kwa moyo mkuu, nikijua mkono wa neema wa Mungu uko juu ya maisha yangu, na Mungu atanipa kesho ing'aayo. You must come out of your comfort zone. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba habari za Nehemia, hii ni Nehemia chapter 1. Nehemia chapter 1. Habari za Nehemia Mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu. Usiniulize hiyo ni mwezi gani. Mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Shushani ngomeni ilikuwa wapi? Ilikuwa ni katika nyumba ya mfalme Artashasta. Walikuwa Wayahudi wamechukuliwa uhamishoni na Waajemi, na baadhi yao walikuwa wameshaanza kurudi Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa tayari miaka 70 imekwisha, na baadhi yao wameanza kurudi Yerusalemu. Nehemia ingawaje alikuwa katika nchi ya utumwa, lakini alifaulu kupenya kwa jina la Yesu. Sema haijalishi mahali nipo, nitapenya kwa neema ya Mungu. I'm telling you, Nehemia alipenya katika nchi ya ukigeni mpaka akawa ndiye mnywesha divai mfalme. Anaonja divai ya mfalme, kisha akimletea mfalme, mfalme anajua iko sawa. Mpendwa, unaweza ukaaminika hata ukiwa wapi, zaidi hata ya wenye pale, kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Aliaminika zaidi ya Waajemi, akafanywa ndiye tester, ndio anaonja, ndio mnyweshaji mfalme divai. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ako cheo cha juu, alikuwa ni mtu kama ni hela hakosi, ndio asiende kuhongwa huko na maadui. Bwana atusaidie, eti tuulie huyu mfalme alafu tutakupatia cheo. Yeye angesema mambo ya cheo sina shida, mahali niko nimefika, mahali niko mambo iko sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini katika hali hiyo, ninataka nikwambie, kila nafasi ambaye Mungu anakupatia kwa maisha ana kusudi la ufalme. God has a kingdom assignment for any position that he places you. Wewe ni mwalimu, God has a kingdom assignment. Muulize Mungu, uko na assignment gani nikiwa na utu tutoto hapa tuvichuruchuru tunalialia kila saa. Na kama wewe ni lecturer wa university, nikiwa nimesimama mbele ya hawa wanafunzi ambao wamekuja chuo kikuu, what kingdom assignment do I have? Praise the name of Jesus. Kama umewekwa wewe ni mbunge, wewe ni DC, wewe uko kwenye ofisi fulani, there is a kingdom assignment. Mungu hakutuumba tu faida yetu iwe kwa maisha haya ya muda mfupi. The life on this earth is seasonal, temporal. We have eternal life. There is life after this. Praise the name of Jesus. Ole wao ambaye Mungu amewapa nafasi na umetumia tu kwa sababu ya faida za muda mfupi ya maisha haya. Nehemia alijua niko hapa kwa kusudi. Kuna assignment ya ufalme. Hallelujah. Na alikuwa tayari kutoka kwenye comfort zone ili aweze kutekeleza wajibu wa ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie. Biblia inasema mstari wa pili, jambo la pili, kuwa na mzigo. Kuwa na mzigo ili uone huu mkono wa neema ya Mungu. Kuwa na mzigo zaidi ya mahitaji yako, zaidi ya mambo zako. Have a burden that is beyond yourself to make an impact, to bring a change. By the way, unajua watu ambao wanakuwaga na mzigo nje yao, hata ndio saa hii wengine wamefaulu, wamekuwa matajiri. Praise the name of Jesus. Unakuta mzigo haikuwa yake binafsi, lakini alikuwa na mzigo ya kufanya jambo fulani. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa na mzigo ya kusaidia watoto, na kwa hiyo hali ya kusaidia watoto baraka fulani ikamkujia. Alikuwa na mzigo ya kufanya kitu fulani cha kuboresha maisha ya watu, na katika hiyo hali Mungu akafungua mlango fulani. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema hivi, mstari wa pili, Nehemia chapter 2 verse 2. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe hauna ugonjwa? Kuna saa tunaweza tukasikitika lakini hatuna ugonjwa. Mzigo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mzigo kwa sababu ya mahitaji ya wengine. Alikuwa na mzigo. He had a burden. Nini hii isipokuwa huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, na uishi milele.
Huyu jamaa alikuwa na hekima. Kuna watu wanapata nafasi mbele ya wakuu, lakini unaongea tu kama unaongea na kale kamjamaa kako kamtaani, na unakosa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha lazima ujue unaongea na nani, si ni kweli? Hii maisha inataka hekima. Usiseme I don't care, sijali, sijali. Ujali, ujali, utachemsha peke yako. Nehemia alijua niko mbele ya mfalme wa nchi. Ni vizuri ujue nafasi ambayo Mungu anakupatia. Praise the Lord. Ulimi wako unaweza ukakupa kibali ama ukakunyima nini? Kibali. Unaweza ukaongea kitu ukakosa kibali. Na unaweza ukanena mtu akaguswa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna nguvu ya uzima na mauti katika ulimi. Biblia inasema hivi, nikamwambia mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto, kwa nini nisiwe na huzuni? Halo? Kwa nini nisiwe na huzuni? Biblia inatuonyesha hivi, haikuishia hapo, kuna mambo yaliyofuata. Praise the Lord. Usihuzunike na ukae tu kwa huzuni. Ni mambo yapi yanayokuhuzunisha asubuhi ya leo? Don't stay in your sorrow. Don't stay in that sadness. Move on. There is hope beyond. Grace upon grace. Umepata taarifa mbaya, ni sawa kama mwanadamu kuhuzunika, lakini usikae kwa huzuni na iishie hapo. Nehemia alipata taarifa mbaya. Unaisoma katika mstari wa Nehemia sura ya kwanza ya kwamba aliambiwa ya kwamba Hanani, chapter 1 verse 2. Nehemia chapter 1 verse 2. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliokaa Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona. Wale walipona, you know, those ambaye wamenusurika na wamerudi Yerusalemu. Hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Mstari wa 3, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hiyo kitu ilimuhuzunisha, ikampa mzigo. Biblia inatuambia hivi katika mstari wa 4, jambo lingine litakalo sababisha mkono wa neema uwe juu ya maisha yako ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema kufunga na kuomba. When you deny yourself in the flesh, you will see the Lord in the spirit, and he will manifest himself in the physical. Kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of Jesus. Ukijinyima katika mwili huu, katika roho utamuona Mungu. Naye Mungu ataleta madhihirisho katika hali ya asili kwa utukufu na sifa ya jina lake. Na mkono wa neema wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako. Mstari wa 4 inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Ikiishia hapo, jameni, tunabaki na picha mbaya. Tunabaki na picha mbaya. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Je, Mungu alisikia kilio cha Nehemia ama hakusikia? Kwa sababu ya muda naweza nisiendelee sana. Alisikia ama hakusikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisikia ama hakusikia? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni alisikia kilio cha Nehemia. Aliona kunyenyekea kwa Nehemia, na Mungu wa mbinguni akawapatia mafanikio. Haleluya! Tunaye Mungu wa mbinguni ambaye anasikia maombi yetu. Tunaponyenyekea mbele zake, mkono wa Mungu wa neema utakuwa juu yako katika mwaka huu kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of Jesus. Nehemia na Ezra waliishi katika kipindi kimoja. Nehemia alikuwa kiongozi, he was a leader. Na tunaona ya kwamba Ezra alikuwa kuhani. Na pia Ezra akarudi pia na akahusika katika ujenzi wa hekalu. Na Ezra katika sura ya 8 mstari wa 22 na 23 nitaisoma tunapoenda kumalizia hii ibada yetu ya kwanza. Nehemiah chapter 8 verse 22 and 23. Niliona aibu kumwomba mfalme askari na wapanda farasi na kutulinda njiani kutokana na adui zetu, kwa sababu tulikwisha kumwambia mfalme, mkono wa Mungu wa neema wetu uko juu ya kila mmoja anayemtafuta, lakini hasira yake kubwa ni dhidi ya wote wamuachao. Kwa hiyo tulifunga na kumwomba Mungu wetu kuhusu jambo hili, naye akajibu maombi yetu. Praise the name of Jesus. Tunapoendelea katika mlima wa Bwana, tunauita mkono wa neema wa Mungu uwe juu yetu katika mwaka huu. Ukisoma kitabu cha Nehemia, kwa sababu ya muda labda nakosa, lakini unaweza ukaenda kujisomea peke yako, utaona ya kwamba huyu mkono wa Mungu vile ulikuwa juu ya Nehemia, Mungu alifanya providence. Mungu akafanya njia. Akaenda kwa mfalme Artashasta. Mfalme Artashasta akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyu ni mfalme ambaye ni mfalme, si mfalme wa Kiyahudi, ni mfalme wa taifa adui na Israeli. Lakini akampa kibali, akampa kila alichokihitaji, mpaka akampa leave. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mungu anaweza akasababisha, wakati mkono wa neema wa Mungu uko juu yako, hata maadui wako watasupply kile unachokihitaji kwa sababu ya kutekeleza maono ambaye Mungu amekupatia. Na ninamuomba Mungu wa Israeli katika mwaka huu wa 2022 asababishe watu wakasupply, wakakutane na mahitaji ya maono ambaye Mungu amekupatia kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi kama kanisa pia, mkono wa neema wa Mungu wetu ukasupply tunachokihitaji kwa sababu ya cathedral ambayo tunaenda kumjengea Mungu katika mwaka huu. Asababishe hata wale ambao hatuko na ukaribu na wao, tu kwa njia fulani ile, mkono wa neema ukawasababishe wakasupport kazi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Maana yeye anaitwa nani? Kama aliamuru kunguru, atashindwa kuamuru adui yako? Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataingilia kati katika mioyo ya wanadamu. Mioyo ya wakuu iko mikononi mwa Bwana. Atasababisha kwa utukufu wa jina la Mungu aliye hai. Simama mbele za uwepo wa Bwana ili tukaweze kutamani mkono wa neema wa Mungu katika hii 2022. Mwambie Bwana, natamani na tuendelee katika kumngoja Mungu katika maombi. Hatutakuwa na muda mrefu wa kuomba, lakini tutarudi tena hapa leo saa 9 ili tukawe na kipindi cha maombezi kwa lisali 1.5. Tuite mkono wa neema wa Mungu ukaweze kutusaidia katika mwaka huu wa 2022. Tunaendelea kuweka foundation. Sema foundation. We are continuing to lay foundation for the year. Msingi huwaga ni kazi. Mpaka mtu anaonaga kama jengo halisongi, lakini linasonga. Sema linasonga. Linasonga. Kuna kitu inafanyika. We are putting the foundation for the year and God is working. God is doing something. Mungu anafanya kitu kwa utukufu na kwa sifa ya jina lake takatifu. Thank you, Jesus.
Mungu mwenye neema yote Bwana, mkono wako una neema. Yesu ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Mungu Baba ni wa
Neema.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Mkono wake Mungu Baba ni wa neema kubwa. Neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, tegemeo ni wa neema kubwa. Neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, tumtazame ni wa neema kubwa. Yesu. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, anayejibu ni wa neema kubwa. Yesu. Yesu. Yesu.
Wewe ni wa neema.
Yesu, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema. Wewe ni wa neema.
Mkono wako ni wa neema.
Wewe ni wa neema, Mungu wa mbinguni, Baba wa majeshi, utendaye mambo makubwa, utendaye mambo ya ajabu. Riba shata la babosaya. Huyu Mungu yuko tayari kukupa neema, even to come out of your comfort zone and do something for the Lord and work for the Lord and do something in your life. Ukafanye jambo katika maisha yako ukijua ya kwamba mkono wa neema wa Mungu uko juu yako, ukainuke ukafanye jambo kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Oh, ribashata la babosaya. Ni wa neema kubwa, ni wa neema kubwa, ni wa neema kubwa, ni wa neema kubwa. Oh, Bwana Yesu, uinuliwe mfalme wa ajabu. Mkono wa neema ukawe juu yangu katika mwaka huu wa 2022. Nauhitaji mkono wako. Let the gracious hand of the Lord be upon me, even as I pastor this congregation in this year and accomplish your divine assignment upon my life in the name of Jesus. Uko na assignment ya kiungu kuona mwaka mwingine ni neema ya Bwana. There is a divine assignment for you to accomplish something for the kingdom. May you cry upon the Lord that his gracious hand shall be upon you. Maana kuna upinzani, kuna vikwazo, kuna vitu vya kuvunja moyo, lakini mkono wa neema wa Mungu Baba ukiwa juu yako, hakika utapenya katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, ninakuinua Bwana Yesu, ninakutukuza Baba. Ni asante maana ya mkono wako wa neema juu yetu kama kanisa na juu ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa. Wewe ni wa neema na wewe ni Mungu wa neema kubwa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, hiyo neema yako imefunuliwa ikashuke juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe ambaye una kiu kwa ajili ya neema hii ya Mungu, uweza huu wa Mungu wa kukusababisha kupata kibali, wa kukusababisha kuweza kupenya, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa neema ya Mungu. Natangaza hiyo neema ukaipokee sasa. Ipokee kwa jina la Yesu. Ipokee kwa jina la Yesu. Rikaboshitarianta la babusaya. Kabla ya muda mrefu kwenda, Mungu akakupe ushuhuda wa neema inavyoweza kukuwezesha kufanya. Mungu akaleta ushuhuda wa neema, mkono wake wa neema juu ya maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty precious name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oria babu shaka la babu zaya. Neema ya kufanikiwa katika kazi ya mikono yako ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Neema ya kupenya na kushinda maadui na kufanya kile ambacho hawataki ufanye kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Hiyo mkono wa Mungu wa neema ukakuwezeshe kwa jina la Yesu. Hautazuiliwa na maadui.
Na Mungu hataachilia matakwa ya adui yakafanikiwe dhidi yako kwa jina la Yesu. Mkono wa neema wa Mungu uliokuwa na Nehemia, uliokuwa na Ezra katika kujenga ukuta na hekalu Yerusalemu, ikawe juu ya maisha yako na kibali cha Mungu. Neema ya kufanya assignment ya ufalme katika nafasi ambayo Mungu amekuweka ikashuke juu yako. Wewe uliyemfanya biashara, neema ya kutekeleza assignment ya ufalme katika biashara yako ishuke juu yako kwa jina la Yesu. Wewe Mungu amekuweka katika nafasi ya uongozi katika serikali yetu, katika kaunti yetu, katika parastato, katika kampuni hiyo, neema ya Mungu ikuwezeshe kufanya kile Mungu anataka kifanyike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shalababori bashanda. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema, mkono wa neema wa Mungu aliye hai ukawe juu yetu. Pokea kwa jina la Yesu. Receive in Jesus name. Pigie Bwana Yesu makofi kwa mkono wake wa neema. Tembea wiki hii ukijua kwamba mkono wa neema wa Mungu uko juu ya maisha yako. Neema juu ya neema. Hauko peke yako. Kuna mkono wa neema wa Mungu Baba aliye hai. Praise the name of Jesus. Naita, tunaweza tukakaa katika uwepo wa Bwana. Nikiwaita wanakwaya wetu hapa waje hapa mbele. Naomba tuzingatie muda wa ibada yetu ya kwanza, tusiwe tunachelewa, tujaribu kufika mapema. Saa 2:30 ndio inaanza, so fika saa 2 kamili ili angalau uwe na nafasi ya kumuomba Mungu kabla ibada ya kwanza iweze kuanza, na ndio uwe unahisi uwepo wa Bwana katika ibada. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la mwisho latoka kwa Mungu. Ninataka kusema hivi, tuko katika siku ya ngapi leo? 14. Praise the name of Jesus. Tuko katika, wapigieni makofi. Unajua mumewaangalia sana mpaka mtu anaweza akashindwa kutembea. Praise the name of Jesus. We thank God for our beautiful choir. Asante kwa huduma mnayomfanyia Mungu. Nawaletea salamu za ndugu yetu Kamoni ambaye pia ni regional director wetu wa huduma ya watoto. Leo yuko sehemu za Mashuru wakiwa na mzee Kaleli kufanya huduma pande hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nina muamini Mungu atazidi kuwa wa neema nyingi hata tukiwa katika mlima wake. Tuko leo siku ya 14. Naamini kila mmoja anahusika kwa haya maombi. Niendelee kuamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kuamini hivyo ya kwamba kila mmoja anahusika. Tunamalizia Sunday ijayo, ndio itakuwa climax. Hapa kutakuwa na mlipuko wa nguvu za Mungu. We cannot tarry upon his mountain for 21 days na tubaki tulivyokuwa. Badiliko ni lazima kwa jina la Yesu. Upenyo ni lazima kwa jina la Yesu Kristo. So tutakuwa na a wonderful anointing service ya kumalizia mfungo wetu wa siku 21, na tutakuwa na kipindi cha baraka katika uwepo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu tutaendelea kuomba mpaka hiyo siku. Hiyo Jumapili ndio sasa baada ya ibada tutamshukuru Mungu na tutakuwa tumemalizia hiyo kipindi. Maombi haijaisha, maombi itaendelea. Lakini hiyo kipindi tulio set mbele za Bwana tutakuwa tunaimalizia, maana tuliweka na tunamalizia. So sasa baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na za kibinafsi na baadaye zingine zile tutapanga kama kanisa. Hiyo inaitaga corporate prayers as a church. So kwa yule ambaye hajawahi kuhusika, sinakusihi kama mchungaji wako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, kwa huruma zake Mungu, hii wiki kuanzia kesho, si ujitoe. Si mtu aseme amen. Si ujitoe. Bwana Yesu asifiwe. Ujitoe kwa jina la Yesu tuweze kukwea mlima wa Bwana. Nehemia alifunga.
Shirikiana nasi. Vita tunapigana pamoja na ushindi wa Bwana ni lazima. So tunakusanyika kwa masaa ya pamoja saa 10:30 hadi saa 12. Alafu tunakusanyika tena saa 6 hadi saa 8. Alafu tunakusanyika tena saa 1 hadi saa 3. Hata kama umefunga huko, jaribu pia uje uwe na sisi, inatia moyo. Hii wiki nashukuru Mungu tumejitoa kwa wingi sana. Mahali hapa yote walikuwa wanajaa karibu vile tuko nyakati zingine, na inatia moyo. It encourages. Hata wewe ukija maombi, na tena hata ukiona mwenzako akiwa pale wakati tunaombeana unamkumbuka, unamuombea, na inatia moyo. We are one family. Let us come and cry to the Lord together. Na Mungu atazidi kuonekana. Na kama kwa sababu moja ama nyingine uko mbali kabisa, huwezi kuungana nasi hapa kimwili, lakini kiroho uko pamoja nasi, pia neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Ushirikiane nasi, angalia kwa mtandao kila siku ni nini tumepost, maana kila siku tuna mambo ambayo tunayaombea. Kwa yule ambaye hajui, unaweza ukaingia wall ya PEFA na urudi nyuma, utaona yale mambo ambayo tumekuwa tukiyaombea kutoka tarehe 10. Tumekuwa tukiorodhesha kila jambo. Hii wiki pia tutakuwa tukiombea taifa letu la Kenya, tutakuwa tukiombea serikali yetu, kaunti yetu, tutakuwa tukiombea pia dhehebu letu la PEFA ambaye Mungu ametuweka. Praise Jesus. Tuombee kiongozi wetu, uongozi wetu mkuu kutoka juu mpaka huku mashinani, ili Mungu aweze kuonekana katika mwaka huu. Usimalizie hii wiki bila kuhusika, hautakufa. By the way, unaweza ukaamua tu kufunga kila siku, kila siku. Na tulisema hatulazimishi mtu atafunga kwa njia gani, lakini funga. Amen. Sio unajijua mwenyewe, funga. Yaani uhakikishe vile ninakula hii si kawaida yangu. Hata kama basi inalazimu ukule labda chakula moja ama mbili kwa siku, basi ruka hiyo moja. Ruka mojawapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumia muda katika kumtafuta Mungu. Hata kama Roho atakuongoza kutembelea mtu, mtembelee ikiwa ajenda ya ufalme. Usiende tu bila sababu ya kimungu, you know. Nimekuja tu tupitishe pitishe wakati. Njoo upitishe wakati kwa nyumba ya Mungu. Njoo upitishe wakati wapi? Hapa. Kama hauna kazi, njoo hapa. Lilia Bwana. Tunawekaga maji moto hapa ya kukunywa, na Mungu anatutia nguvu na Mungu anatusaidia. Praise the name of Jesus. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. I think I cannot emphasize more than that. Najua wale ambao wako hapa mmenisikia na mtaweza kuhusika. Wakati huu ninataka pia tujitoe kwa sababu ya kamati ya ujenzi. Mchango wetu uko lini? Tarehe 13. Praise the name of Jesus. Nashukuru kuna watu tayari wameisha deposit katika account. Kama umedeposit tu, simama ututie moyo wengine wale bado, ili tumshangilie Bwana, tujue kuna kitu kinafanyika. Kama usha deposit, wale ambao wamedeposit, simsimame tu tuweze kumshukuru Bwana. Tunawaombeaga kila siku. Tunawaombeaga those who have made deposit, wale ambao wamedeposit pesa za cathedral katika account, simama. Si unaona Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu. Angalia roho yenu kama kuna mtu amedeposit, kama hakuna tuombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamedeposit kitu. Wengine hata wamefaulu kwa neema ya Mungu kumalizia pledges zao. Naamini Jumapili ijayo wengi wetu pia tutakuwa tayari tumedeposit. Wacha tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri kwa kuwatendea wenzetu. Na kama Bwana amewatendea hawa, sema atanitendea na mimi pia. Ataniwezesha. By the way, sijui ni hii wiki tukiwa tuko maombi, mmoja alikuwa amebakisha kiasi fulani na akatumiwa hiyo pesa yote. Pap! Akaniambia, "Pastor, ona muujiza wa Mungu. Tuko maombi na pesa ndio hii. Hata sijaacha ikae kwa simu. Shop! Nimeipeperusha kwa account nisijaribiwe na mahitaji mengine." May the Lord bless you for the sacrifice. Na neema iwe juu ya ne. Si leo tubaki kamati tukiwa wengi. Kamati kubaki, hata kama wewe unajua tulikuombaga uwe mwanakamati. Kindly remain. Chairman, secretary wetu Mbogua, pungia watu wa Bwana mkono.
Can you imagine huyu mzee anakaa kwa simu anaandikia messages watu karibu 100 na ukose kuja? Si tutiane moyo ufike kwa kamati leo, ili hata kama utakaa tu hapo uwepo wako tuione, tutatiwa moyo. Na haitakuwa muda mrefu, maana tuna maombi saa 9. Itakuwa muda mfupi sana. Bwana asifiwe. Na kuna kikombe cha chai. Leo hatuna chakula, lakini kuna kikombe ya nini? Ya chai kwa yule atahitaji kutumia. Kuna yule ambaye hataki hata chai, ni sawa, inaeleweka. Lakini kwa yule anahitaji, kutakuwa na hicho kikombe cha chai, chai fupi. Nakaribisha mzee atupatie matangazo. Wacha kwaya itupatie chai fupi. Ni ile maziwa na maji haijaachana sana. Hiyo ndio inaitwa fupi. Kuna ingine inakuaga refu, unajaribu kuangalia kilomita za maziwa na maji, unaona. Wacha kwaya itupatie wimbo moja, alafu baada ya hii wimbo mzee atupatie matangazo. Tutakuwa tunatayarisha mafungu yetu ya 10, sadaka zetu. Kuna mtu leo pia amekuja na sadaka yake ya shukrani. Tunaendelea kupokea sadaka za shukrani. If you have come with your thanksgiving offering, naomba tu mje hapa mbele niwabarikishe mbele za Mungu. Kama uko na your thanksgiving offering, come in front. Na wengine tuendelee kutayarisha fungu zetu za 10. Kwa hiyo lazima ashukuru Mungu. Kuja na mke wako, ama ni yeye ndio anatoa, wewe hutoi? Yeye ndiye alikuwa maternity, wewe. Bwana asifiwe. Naona Koisa amefanyiwa muujiza, ameoa mwaka juzi na ako na mtoto form 1 na ako na mwingine ananyonya. What a miracle God we serve. Bwana asifiwe sana. So yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Kumbe unaweza uamini hata kama umechelewa, Bwana arudishe ile miaka tunutu. Hiyo ndio inaitwa kuregesha miaka ambayo tunutu na nzige wamefanya nini? Wameshambulia. Usijali, hujachelewa, Mungu ni mwamini. Usianze kusema, oh, sasa mimi nimezeeka, hata ndevu ndio hizi zimeanza kuwa white na sijaoa. Sasa mimi ni lini watoto wangu watafika secondary? Mungu anaweza hata akakupa mke ambaye na tayari uwe na mtoto yuko university. Si yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Amen. So wacha tuwabarikishe. Shika pia sadaka yako, nataka pia kuibarikisha mbele za Mungu, nikiwashukuru wote ambao wamezidi kusimama kwa sadaka zao na zaka zao katika kazi ya Mungu kwa hii kanisa. I do not take it for granted. Giving unto God, it takes a heart of loving God. Inagharimu moyo wa kumpenda Mungu ili uweze kumtolea Mungu. So shika sadaka yako, shika fungu lako la 10, shika malimbuko yako ulio nayo mbele za Bwana, shika simu hiyo yako ambaye uko nayo katika uwepo wa Mungu, even as we give unto God na kubarikisha hizi sadaka za shukrani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa majeshi. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya sadaka hizi za shukrani, Mfalme uishie milele. Mungu wa mbinguni, ukawabariki wapendwa hawa na sadaka ambapo wamelete mbele zako. Ewe Mungu mkuu, ukawainue kwa shukrani ambazo wanakushukuru kwazo. Mimi pia kama mtumishi wako naungana pamoja nao kusema asante kwa yale ambaye Bwana umewatendea, na hata wameleta sadaka zao za shukrani mbele zako. Ewe Bwana Yesu, ukawabariki katika jina la Yesu. Tenda mambo makubwa, neema juu ya neema mwaka huu. Mtakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu siku baada ya nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee mengine mengi. Natangaza hata ulinzi wa Mungu juu yako. Najua mara nyingi watu wakitoa sadaka za shukrani, adui huja nyuma na kuambia ulikuwa ukishukuru nini. Angalia yale sasa ninakuletea. Natangaza ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako, juu ya fedha zako, juu ya familia yako katika jina la Yesu. Therefore you have got nothing to do with this. As they thank God, may the Lord receive their sacrifice of thanksgiving. Pokea sadaka yao Bwana ya shukrani na ukawatende makubwa siku kwa siku, Mungu wa mbinguni. Asante pia maana ya mafungu ya 10 ya wanao Bwana Yesu na sadaka ambayo wameinua mbele zako Mungu wa majeshi. Naomba Bwana pia ukaipokee, ukawabariki katika jina la Yesu. Baraka zako hazina majuto wala haziongezi majonzi. Watendee mfalme, wazidishie Mungu. Nakemea roho ya shetani ya kupata hasara, roho ya kuibia watoto wa Mungu, roho ya kuconfuse watu wa Bwana hata waingie katika hasara za fedha zao. Roho ya kukula mazao ya watu wako naikemea kwa jina la Yesu. Na ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, yule adui aondoe mkono wake mchafu wa mikosi na balaa juu yako, na baraka za Mungu ziwe juu yako hata unapopanda kwa ufalme wa Mungu. Bwana akusababishe kuvuna maradufu. Bwana asababisha mpendo huyu avune maradufu. Mwaka huu akavune. Mwaka huu akavune kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Saa 9 tusikose, tutakuwa pia na maombi special kuombea ujenzi wa cathedral, kuita hizo pesa na zitakuja kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama wewe bado hujafaulu kupata nadhiri yako, usikose kuwa wale watakuwa hapa saa 9 ili tuziite hizo fedha, maana yule Mungu aliyekupatia moyo wa kuahidi ndiye Mungu aliye na hizo fedha. Kwa hivyo tutaenda kumuitisha Mungu na atazilete mahali zilipo. Our beautiful choir, karibuni kwa jina la Yesu.
Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wale wasio haki, wala hakusimama kwa watenda maovu, wala kuketi kati ya wenye mizaha, wala kuketi kati ya wenye mizaha.
Maisha bure Bwana, tunashukuru maana tunaishi kwa sababu yako e Bwana. Umetupa maisha bure Bwana, tunashukuru maana tunaishi kwa sababu yako e Bwana. Fadhili zako ni nyingi kwetu, mawazo yako ni mema, tunashukuru Bwana. Fadhili zako ni nyingi kwetu, mawazo yako ni mema, tunashukuru Bwana. Washughulika nasi umetusaidia, umbali tumetoka, washughulika nasi umetusaidia, umbali tumetoka.
Umetupigania, umetushindania, tumeuona mkono wako kwetu. Uwepo wako Bwana umekuwa nasi, ndiposa tunasema asante. Umetupigania, umetushindania, tumeuona mkono